Ambia asiongee sana, atapunguza pumzi ya kwenda kumwadhibu Tim Kiba. Tim Kiba ana kazi, haki ya Mungu. Ndugu zetu waandishi, ukitoka nje ya biti ukimuuliza mtu swali ambalo halihusiki, mimi kiukweli nitakuwa bubu wa kwanza. Mimi nakaa kimya na kuangalia tu hivi. Kwa hiyo tuulizane maswali yanayohusiana na maswala ya mechi ya kesho ya Hisani. Hiyo ndio tunaitaka. Nimtaje faster faster. Kuna Juma Kaseja, kuna Kabali Faraji, Shomari Kapombe, Mohamed Zimbwe, Kevin Yondani, Nadili Harub, Asuman Chuji, Aluna Shamte, Ahmed Samata, mdogo wako Umeleta mambo ya kifamilia sasa.
Mohamed.
Huyu kuna Treso Mputu. Mputu ndo kama alivyoeleza kwamba hana uhakika. Lakini Mputu sisi hawezi kutuvurugia utaratibu wetu. Utaratibu uko pale pale. Chupa. Ni Joseph, Rashidi Gumbo, kuna Mlisho Ngasa, Ngasa yupo. Yupo. Hapo Ngasa na bahati, mimi nilipoenda kwenye comedy ndio kaenda kwenye mpira, nilikuwa naenda kumfunika mimi. Tutatakiwa tufanye tena, tutafanya tena. Tunaangalia kidogo na moto na sisi ndio tunaanza hivi. Yaani hapa kama tembelea mguu mmoja. Kwa hiyo tukiota wa pili naona nilivyo dadabu hilo swali lako. Toka elimu tunaenda kuhangaika tena, sembeni ni tatizo, nani tezi dume, unaona? Vyote hivi ni janga la kwetu sisi. Kansa za maziwa, unaona?
Hiyo wanasemaga wenyewe kwamba ukipata nafasi au wale watu wa Zanzibar wanasema waala ni wasalan, kura mba koramsa wa hamsini mafili jailo wa polisi. Santanadi halala la ukana tambara. Kuru duala dawa, kila kilicho na duala ni dawa yako. Kwa hiyo mfike kwa wingi. Mimi kwa hayo machache.
Na ndio maana unakuta sasa hivi mtu mmoja anaweza akafanya vitu vingi kama Mchina. Yaani uelewi huyu mtu mwizi, jambazi, yani kaka kote kote yuko yeye mpaka kipaji hakieleweki. Unakuta mtu mmoja ana vipaji kama 9. Sasa wewe si shetani wewe eti. Unaona? Mimi msemaji tu leo na kipaji changu hicho. Kwa hiyo mtoto
Nimepata bahati nyingi sana kwa sababu hata kupita kwenye mtandao wangu pale utaona nimefanya fujo fujo sana. Nimeonyesha kwamba nina uwezo wa mpira. Mimi ni sio msemaji tu. Mimi ni msemaji afu pia ni mchezaji. Imefikia hatua mimi wamenifananisha mpaka na Manara kwa kuongea. Kwa hiyo kama mimi nimefananisha na Manara, maana yake Manara na wakati mgumu na kibarua chake. Kwa hiyo nategemea Mo pia atanitafuta mimi, nitakava nafasi Mo.
Kama mnavyoona goli tumeshinda nje, tumeshinda goli 4, sawa? Mmeona uwezo na tumempumzisha kijana kila kishapiga penalti. Alikiba amekosa penalti, mmemuona. Kiba mpira hawezi, nilimwambia kabisa mpira hutoweza. Kaa stejini imba. Na ameona. Nilimwambia kabisa Kaseja kwamba ukiwa golini uonekane wewe ni container.